Yes, bwana, mambo ni aje mtazamaji wa Chapo TV? Ni wakati mwingine wa mimi na wewe kukutana hapa kupiga stori na kujulishana yale ambayo yametokea katika mitandao ya kijamii. Bwana, tumaini langu uko poa kabisa na mambo yanaenda fresh kabisa katika upande wako, lakini pia vile vile kwa upande wangu mambo yanaenda fresh kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupambania afya njema kila kukicha. Bwana, niko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, niko hapa kwa ajili ya taarifa ambazo zimetufikia hapa studio zikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna ugomvi mkubwa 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 mno umetokea katika siku hizi za karibuni katika wasanii wakubwa wakubwa mno. Nazungumzia wasanii hawa wakubwa mno wa muziki huu wa Bongo Flava. Bwana, moja kwa moja nitazungumzia beef ambao lipo kati ya Harmonize, MABANTU na mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana, hili ni jambo kubwa ambalo limewashangaza watu wengi kweli kweli kuwapi katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, kabla hujafika kwenye update yetu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo viko wazi kabisa, yani kila mwanadamu na kila Mtanzania anakifahamu basi kuhusu jambo ambalo liko wazi kabisa kuhusu Harmonize na mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Tunafahamu kwamba watu hao wawili wana bifu kubwa la kimuziki, lakini pia vile vile ukiachilia mbali bifu hilo la kimuziki, moja kwa moja watu hao wawili ni mahasimu. Tunafahamu kwamba Diamondplatnumz alimkuza Harmonize, lakini pia baadhi ya mambo yaliyofanya wao kuweza kugombana na mpaka sasa hivi wao kama wao ni maadui, lakini muziki umekuwa uko katika sehemu mbalimbali, lakini pia vile wamekuwa wakifanya kazi kwa juhudi zaidi kuonesha umwamba na kuonesha mtu nani ni mkubwa kuliko mwenzake. Hilo ni swala ambalo kila Mtanzania na kila mwanadamu ambaye yupo katika ulimwengu huu wa Kitanzania katika nchi hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, basi jambo hilo analifahamu kabisa kwa asilimia 100 ya 100. Nikwambie kitu kingine kwamba tunafahamu kwamba ukaribu upo, ukaribu gani ambao upo kati ya Harmonize na vijana wale wa tunakuletea utamu. Nazungumzia vijana wale MABANTU, vijana kati ya Twa na Mu. Au katika picha kwa wawili ambao ni vijana wanafanya kazi vizuri kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii na katika muziki huu wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba ukaribu wao na Harmonize ni mkubwa mno. Yani ni mkubwa mno. Ukaribu kati ya Harmonize na MABANTU ni mkubwa mno, na tunafahamu kwamba wamefanya ngoma kadhaa kadhaa zikaenda kuonyesha wazi kabisa kwamba ukaribu wao umekuwa ni wa kuvutia, lakini pia vile ni ukaribu ambao umeleta mabadiliko makubwa katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Lakini tujai kuona kwamba ukaribu kati ya MABANTU na moja kwa moja na mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, yani moja kwa moja ukaribu kati ya Harmonize na wa MABANTU na Diamondplatnumz sio mkubwa kama ukaribu wa Harmonize na MABANTU. Sasa bwana, tunafahamu kwamba juzi hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa akiwa pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang walifanya show kubwa Mtwara. Hii ni show kubwa Mtwara. Ninapozungumzia show kubwa na maisha show kubwa na show ambayo ilifanya watu wengi wameanza kumuona kwamba Harmonize sasa hivi ni mtu mkubwa, ingawa kwenye jarida la Forbes hakuwepo. Alikuwepo tu msanii Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz na Rayvanny. Lakini jambo hili limezidi kuonyesha wazi kabisa kwamba kwa Tanzania hii ama kwa nchi hii ya Tanzania, moja kwa moja Harmonize ana wafuasi wengi ama mashabiki wengi katika muziki wake na timu yake nzima ya Konde Gang kuliko Nasibu Abduli ama kuliko Diamondplatnumz. Naongea hivyo kwa sababu moja kubwa, ukiangalia show hii ya Masasi Mtwara, labda ni jambo ndo nyumbani kwao ama ni nini ambacho kimefanya mpaka amepata crowd kubwa ya watu katika show yake hiyo. Lakini pia ukiangalia katika show hiyo, nitakuwekea video mbele, ukiangalia katika picha hapo moja kwa moja utaanza kuona kwamba kuna vitu ambavyo tofauti ambavyo Harmonize amevifanya na mashabiki wamereact vizuri kabisa. Kuna kipindi aliwaambia washa taa, yani watu wote wa Masasi ambao wapo katika ukumbi huo, basi moja kwa moja waliwasha taa za simu zao. Yani utadhani Harmonize yuko tu O2 Arena pale London, lakini kumbe yuko Tanzania, Bongo Masasi, kule Mtwara.
Bwana Harmonize amezidi kutisha na anazidi kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye ni mtu mkubwa katika muziki huu wa Bongo Flava na anafanya vizuri kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava. Sasa this time around bwana, kuna jambo ambalo limetokea baada tu ya Harmonize kufanya show kubwa hiyo Mtwara, inazungumzia kule Masasi. Baada ya kufanya vitu hivi vikubwa, basi upande mzima wa Nasibu Abduli ama upande mzima wa WCB wakaamua kufanya jambo kubwa na wao ili mradi kutofautisha na kumzidi Harmonize katika show yake hiyo ambayo alifanya kule Masasi. Sasa alichokifanya Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz ni kwamba aliwachukua watu wa karibu na mtu mzima Harmonize. Nazungumzia aliwachukua watu ambao walifanya show hiyo ya Masasi kuwa ya moto kabisa. Nazungumzia aliwachukua Mu Notwa, yani hapa aliwachukua MABANTU. Aliwachukua MABANTU, wale wazee wa usiniletee star, mimi mwenyewe star, mama yangu star. Sasa aliwachukua wale wa MABANTU ili mradi tu kuonesha na yeye ana uwezo wa kumiliki vijana, lakini pia vile ni kujaribu kuonesha kwamba anataka kufanya kitu kikubwa zaidi alichokifanya Harmonize kule Masasi. Lakini mambo yanavyo sivyo, mpaka sasa hivi show yake ilikuwa ni mbaya kuliko show ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa watu wamekuwa wakikompare kwamba amewachukua MABANTU ili mradi kumuonesha Harmonize kwamba ana uwezo fulani, lakini pia vile ni kuonesha kwamba mashabiki atapata mashabiki wengi katika show zake, lakini mambo hayakuwa hivyo kama alivyokuwa akitegemea na mambo yakaenda ndivyo sivyo. Mpaka hivi leo ninavyoongea na wewe, show ilikuwa ni mbaya na ilikuwa ni show ndogo kabisa kuliko show ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa jambo hilo bwana limefikia kwa wadau wa muziki, moja kwa moja limemfikia Mr Pimbi, na Mr Pimbi akafunga mambo mazito kweli kweli kuhusu jambo hilo, ni kwa nini imekuwa hivyo na ni kwa nini Harmonize anapata crowd kubwa ya watu wa muziki huu wa Bongo Flava kuliko Diamond Platnumz. Mr Pimbi kwa upande wake alisema kwamba moja kwa moja Harmonize anajaribu kufanya vitu vya kitofauti kuliko Diamond Platnumz, na anajaribu kuwapa nafasi wasanii wachanga, na ndio maana anazidi kupata mashabiki wengi kuliko Nasibu Abdul, kwa sababu amekuwa akionyesha tabia za unyonyaji kwa wasanii wachanga, lakini pia vile amekuwa akionyesha tabia ya kutaka yeye awe juu kuliko watu wote ama kuliko wanamuziki wote ambao wapo katika nchi hii nzima ya Tanzania katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa hicho ndio kitu ambacho amekiongea Mr Pimbi. Sasa unaweza kucompare, je, ni kweli ama sio kweli, na ni kwa nini Harmonize amekuwa akipata watu wengi? Utatokea maoni yako katika comment section, tuambie ni kwa nini na kwa hivyo, lakini pia vile vile utatuambia ni kwa nini Diamond Platnumz anapata mashabiki wachache katika show zake. Utatokea maoni yako katika comment section na itakuwa poa kabisa, na sisi tutakuweza kuangalia na kureplay kila comment ambayo utakuwa ukiitoa. Cha msingi ni wewe tu, kama bado hujasubscribe basi hakikisha una subscribe.